Tunafahamu tuko kwenye mchakato wa tuzo za muziki Tanzania, mchakato ambao umeanza kipindi cha hivi karibuni, na sote tumekuwa tukishirikiana kuanzia tulivyotangaza kuanza kwa tuzo hizi za muziki Tanzania 2021 na mpaka hatua ambayo tumefikia sasa, ambayo ni hatua ya kwenda, ambayo ni hatua ambayo jana tu tarehe 18 tumetangaza wale nominees au wagombea au wateule ambao watakwenda kugombea hizi tuzo. Imetangazwa jana tarehe 18 mwezi wa 3 2022. Sifa ya kwanza kabisa ilikuwa ni msanii mwenyewe kuomba kushiriki. Yaani msanii mwenyewe ndiye anayeomba kushiriki kwenye hizi tuzo, na anapendekeza kabisa ni kipengele gani mwenyewe anataka kushiriki. Kwa mfano, mwanamuziki bora wa hip hop au mwanamuziki bora wa bongo flava au mwanamuziki bora wa singeli au mchezaji bora. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa hiyo kwamba huyu msanii anatakiwa ajipendekeze yeye mwenyewe. Sifa muhimu sana. Sifa kujipendekeza mwenyewe ni muhimu sana. Hapo lazima tuelewe kwamba ni mtu mwenyewe anajipendekeza. Lakini pia sifa nyingine ambayo ilitakiwa watu waelewe, na nafikiri walielewa na tumeona mwitikio mkubwa sana, ni kazi zile ambazo zilikuwa ziwasilishwe ziwe zilizalishwa ndani ya kipindi cha Januari 2021 mpaka Disemba 2021. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu pia muhimu kwamba kazi unayowasilisha iwe ni katika kipindi hicho, iwe imetoka Januari, iwe imetoka Machi, imetoka mwezi wa 12 wenyewe ndani ya mwaka 2021. Ndio maana zinaitwa Tanzania Music Awards 2021, kwamba mtu hajawasilisha kazi. Na wako wengi, hata ukiangalia WCB, wasanii wa WCB hawako kwenye nani, wengi hawapo. Ni kwa sababu hawakuomba. Kwa hiyo baraza aliwezi sasa kusema sasa huyu mbona hajaomba. Sasa maana yake tungekuwa tunatengeneza tuzo zetu sisi wenyewe, kumweka mtu ambaye hajaomba, wewe unamtengenezea tuzo. Sasa sisi wenyewe tungekuwa tunasimamia kitu ambacho hatukihubiri hicho kitu sisi. Kwa hiyo ieleweke wazi kabisa, tuzo hizi ni huru kabisa, mtu anajitoa mwenyewe, ana hiari yake kusema kazi yangu sasa hii inakwenda kwenye, nataka nikaipambanie kwenye kipengele husika.
Na namna ya kufanya ili uweze kupiga kura au kumpigia kura msanii ambaye unampenda, zitatumika namna mbili. Ipo namna ya kutuma kura kwa kutumia ujumbe wa simu kwa maana ya SMS, lakini pia ipo namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo sasa kwa maana ya online. Sasa kwa namna ya kupiga kura kwa kutumia mfumo au SMS ni kwamba wasanii wote hawa ambao wameingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kuwania hizi tuzo wamepewa kodi maalum ambayo itakuwa inawatambulisha wao kwenye mfumo. Sababu mfumo wenyewe jinsi ulivyo hauhesabu jina au hautambui vitu vingine, unatambua namba. Kwa hiyo kuna namba maalum ambayo kila msanii atakuwa amepatiwa, na tayari nadhani maandalizi yapo mwishoni kabisa kuhakikisha kwamba hizi kodi zinatoka, zinatangazwa na wasanii wenyewe watapewa wao wenyewe ambao wameingia kwenye mfumo. Taratibu upo unaandaliwa na baraza ili sasa wao waanze kutumia fursa hii kwa ajili ya kujipromote. Kwa hivyo nadhani ni vyema tukawa karibu sana na wasanii, lakini pia katika kurasa za Baraza la Sanaa la Taifa tutakuwa tunaona huko kwamba msanii ambaye husika labda unampenda, unamshabikia, unataka kumpigia kura, kodi yake ni namba ngapi. Kwa hiyo cha msingi sasa, baada ya kujua kodi ya huyo msanii husika, jambo ambalo unaweza kufanya ni kutumia hiyo kodi ya huyo msanii husika kutuma ujumbe. Unafungua sehemu ya kuandikia ujumbe kwenye simu yako, hata kama simu ya kawaida tu hizo unaita kiswaswadu, alafu unaandika kodi namba ya huyo msanii. Na hizi kodi pia zitakuwa ziko tofauti tofauti kulingana na category ambayo msanii anafanya nini, anashindania. Kwa sababu kama mnavyofahamu, wapo wasanii ambao wengine kutokana na list ya nomination wapo kwenye category zaidi ya moja. Kwa hivyo pia huyu mtu atakuwa ina maana ana kodi zaidi ya moja, sawa eh? Kwa hivyo sasa wewe kwa kile kipengele ambacho unataka kumpigia kura, basi utaandika hiyo kodi husika, alafu utaituma kwenda namba 0677 20 90 90. Na wewe ambaye unataka kupiga kura kwa msanii mmoja, Na katika kategori moja una nafasi moja tu ya kumpigia kura na sio zaidi ya hapo. Kwa hivyo sio kwamba labda ukipiga leo kura masaa labda mafulani yakipita, kesho tena utaweza tena kupiga tena kura sawa kwa msanii huyo huyo, na kesho tena utaweza tena kupiga kura kwa msanii huyo huyo. Hapana, hilo jambo halitawezekana. Kwa hiyo utaweza tu kumpigia kura msanii mmoja katika kategori moja, sawa, kwa kura yako moja. Ukishampigia yeye umemaliza, nenda kwenye kategori nyingine, kwa sababu zipo nyingi, si ndio? Na pia kuna wasanii wengine wengi, si ndio? Kwa hiyo nenda naye huko ukafanya nini, ukawapigie na huko wengine kura, ila una kura moja kwa msanii mmoja kwenye kategori moja.